Tuangazie taarifa nyingine kuhusiana na masuala ya mihadarati. Mamlaka ya kudhibiti utumizi wa dawa za kulevya nchini NACADA sasa imeweka bayana kuwa taifa la Kenya limepiga hatua katika vita dhidi ya dawa za kulevya, kwani zaidi ya Wakenya milioni 20 hawajawahi kutumia aina yoyote ya dawa za kulevya. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na taarifa hiyo.
Ijapokuwa taifa la Kenya bado linang'ang'ana kujing'amua kutoka mtego wa uraibu wa dawa za kulevya, sasa imebainika kuwa asilimia 42.5 ya Wakenya walio kati ya umri wa miaka 15 mpaka 65, sawia na Wakenya takriban milioni 22, hawajawahi kutumia aina yoyote ya dawa za kulevya. Haya ni kwa mujibu wa mamlaka ya kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya nchini, NACADA.
And so that tells us that as much as people would want to say everybody's using drugs, the youth are using drugs, the other fact is majority of Kenyans, including youths, are not using drugs.
Vilevile, asilimia 17.5 ya Wakenya, sawia na Wakenya milioni 4.7, wanatumia angalau aina moja tu ya dawa za kulevya.
The effects have been very high, and that's why we've been talking about Central Kenya, but actually the leading region right now is Western Kenya.
Kwa sasa Wakenya milioni 3.2 wanakunywa pombe, changamoto kuu ikiwa matumizi ya pombe haramu, bila kusahau kisa cha hivi majuzi ambapo watu 17 walifariki katika kijiji cha Kangai, kaunti ya Kirinyaga, baada ya kubugia pombe haramu. Kisa hiki kimekemewa vikali na mamlaka ya NACADA, wakisisitiza umuhimu wa leseni za kutekeleza biashara hiyo ya vileo kutozwa kwa njia ifaayo kwa kuzingatia sheria.
In 2010, the law was changed. So some of the big role actually in drug prevention went to the counties. And unfortunately, this has not been done well. Some of the counties have done that just for getting revenue.
Mwenyekiti wa NACADA Stephen Mairori ameunga mkono amri iliyotolewa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ya kufunga baa zote katika kaunti hiyo ili zoezi la kupiga msasa baa hizo ianze upya. Mairori amehimiza kaunti zingine pia kuiga mfano huo.
I think it's the first step first so that we can vet to see who are selling the right alcohol.
Wiki hii imetengwa na serikali kama wiki ya kutoa hamasisho kuhusu udhibiti wa matumizi ya dawa za kulevya kwa kuwapongeza walioasi uraibu. Hafla ya uzinduzi wa zoezi hili ilizinduliwa rasmi Alhamisi ya leo katika ukumbi wa Bomas, kaunti ya Nairobi. Elizabeth Atieno, TV47.